Kila ukionacho kinakubabaisha. Wakati mwingine umeona vitu upo nje ya msikiti, unafunga swala, kwenye swala unaanza kuona ama yule hatari, na huku unaswali una
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونتوب إليه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. قال الإمام القرطبي رحمه الله تعالى، amesema mmoja katika watu ambao walitambua sana maneno ya Allahu Jalla Jalaluhu, Al-Imam Al-Qurtubi. Huyu bwana katika kusoma kwake ilifikia wakati, kutokana na utaalamu mkubwa aliopewa na Mola wake, aliyazungumza maneno kukaribisha nyoyo za Waislamu, labda pengine huenda wakastuka kwa maneno hayo. Amesema, idha stamaa al-abdu ila kitabillahi ta'ala, atakapokaa kitako mja akasikiliza maneno ya Allahu subhanahu wa ta'ala, wa ila sunnati rasulihi sallallahu alayhi wasallam, na atakapokaa kitako mja akasikiliza maneno ya kiongozi wa umma huu kwa jina huitwa Muhammad, rehema za Allah zimwendee na amani pia, biniyatin sadiqatin, lakini katika kusikiliza kwake, katika kukaa kwake, amekaa kwa makusudio yaliyo ya kweli kabisa, kwamba yeye anataka afanikiwe mbele ya Mola wake. Bas katika mambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anafanya kwa mja huyo, amekaa pahala, basi Mwenyezi Mungu afhamahu Allahu, Mwenyezi Mungu mtu huyo anamfahamisha kama yajibu, kama vile ambavyo kwa kiwango alichokaa darasani anastahiki kupewa ufahamu wa namna hii kutokana na heshima yake aliyochunga. Basi Mwenyezi Mungu humfahamisha kwa kiwango ambacho Mwenyezi Mungu amemkadiria na kwa mujibu wa vile ambavyo mwenyewe kakaa. Waja'ala fi qalbihi nuran, akiondoka pale Mwenyezi Mungu anaweka katika moyo wake mtu nuru. Wanashhadu anna sayyidana wa nabiyana wa adhimana wa habibana Muhammadar Rasulullah huwa qailu kalimati lhaqi, yeye Muhammadi ni mzungumzaji wa neno la kweli. Liannahu nabiyul haqi, kwa sababu yeye ni mtume wa kweli kabisa. Nashhadu annahu qad balagha ar-risala, huyu Muhammadi huyu binafsi yetu tunashuhudia kwamba yeye amefikisha ujumbe aliyopewa na Mola wake, au aufikishe ujumbe huo kwa binadamu. Wa adda al-amana, na kazi ya amana aliyopewa kaitekeleza vile Mwenyezi Mungu alivyomwagiza mtume huyo kwamba amana hii nataka uifikishe kwa njia hizi. Alofikishiwa akafikishiwa kwa njia za uaminifu kabisa kabisa, pasina ubabaishaji. Wa nasaha al-ummata, na mtume huyu kwa hakika aliupa nasaha umma vyema sana kabisa.
Wajahada fillahi haqqa jihadihi, akapigana jihadi katika kuitoa nafsi yake ili dini hii imfikie kila mmoja katika viumbe wa Mwenyezi Mungu, hatta atahu al-yaqinu, mpaka kifo kikamfika akaenda zake akhira. Fa inna asdaqa alhadithi, katika maneno ambayo tumekuta maneno mengi yaliyoko duniani, ukweli wa mazungumzo kabisa kabisa, kitabullahi, utaukuta uko kwenye kitabu cha Mwenyezi Mungu, upate pahala pengine. Waman asdaqu minallahi qila, na unadhani nani mwingine zaidi ya Mwenyezi Mungu ambaye atakuwa na mazungumzo yaliyokuwa makweli zaidi yake yeye? Hakuna kabisa. Fabi ayi hadithin ba'da Allahi, basi kwa namna gani, kwa mazungumzo gani baada ya huyo Allah kuzungumza, wa ayatihi, na aya zake kabisa kabisa, yuminuna, labda watu watafika pahala waamini kweli kweli kabisa. Kwa mazungumzo gani? Ikiwa Mwenyezi Mungu hayakubali, unadhani ya mwingine nani ambaye ataweza kuyakubali maneno hayo? Wa khairal huda huda Muhammadin, na bora uongofu kama mtu anataka kufuata maneno ya kuongoka ni pale atakapofuata uongofu wa Muhammadi. Wa sharra al-umuri muhdathatuha, na ubaya wa mambo ni yale mambo ambayo yanachimbuliwa pembeni alafu yakapachikwa kwenye dini. Wa kulla muhdathatin, na kila tokeo ambalo linapachikwa kwenye dini pasina kigezo maalum, dalalatun, huo ni upotevu kabisa, binadamu wanapotea. Wa kulla dalalatin finnari, na upotevu mahala pake kwa hakika umehukumiwa na Mwenyezi Mungu, mahala pake ni motoni, hakuna kwingine. Amma ba'du, faya humata lislami wa hurrasa alaqida. Ama baada ya utangulizi huu, enyi ndugu wenye kuhami Uislamu na enyi walinzi wa itikadi hiyo, usikum wa nafsi awalan bitaqwa Allahi subhanahu wa ta'ala, ninakuhusieni katika jambo la kujitahidi kujisogeza kwa Mola wetu aliye mtukufu, kujisogeza kwa muabudia wetu, kumuogopa yeye. Wasia huu natakiwa kuihusia nafsi yangu mwanzo katika hilo. Waalamu, najueni ya kwamba anna Allaha kataba alfanaa ala kulli makhluqin, ilijulikane wazi kwamba Mwenyezi Mungu amekwisha amua mwenye kupenda, mwenye kuchukia, lakini Mwenyezi Mungu amekwisha amua. Alichokiamua ni kwamba ameandika kuondoka, kumalizika kwa kila kiumbe katika ulimwengu huu. Wa kataba albaqaa lidhatihi huwa, na akaandika Mwenyezi Mungu na akaamua kubakia ni kwake yeye Allahu subhanahu wa ta'ala peke yake. Kwa maana hiyo, ishi vyovyote unavyoishi, lakini iko siku utakufa, iko siku utafukiwa, iko siku utakuwa ramim, mchanga kabisa kabisa. Siye tena yule ambaye ulikuwa unajitia manukato, siye tena yule ambaye ulikuwa unapiga pasi nguo zako, siye tena yule ambaye ulikuwa unapigiwa ving'ora mabarabarani. Sasa imekuwa ni mchanga kabisa kabisa, au mzoga kabisa kabisa, wadudu wanakula. Itakuja kufikia wakati utakuwa hivyo. Hali staadata zada, je, umekusha jiandalia zawadi maalum lihadha almaqam, kwa ajili ya sehemu hii ambayo ngumu sana kabisa. Qala al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala, amesema mwanachuoni, kwa kuwa darsa yetu ya leo itakuwa inahusiana na suala la dafnul mayyiti, kumzika kabisa binadamu ambaye tayari ashabadilishwa jina, ashakuwa maiti sasa. Imam Ibn al-Qayyim ametoa maneno akasema, Kana hadiyuhu sallallahu alayhi wasallama, uongofu wake Nabii Muhammad kwa hakika, fil janaizi, katika mambo haya ya mazishi, akmal alhuda, uongofu wake kwa hakika na uongofu uliokamilika kabisa. Mukhalifan, uongofu wake Muhammadi ukiutupia macho unakwenda kinyume kabisa, lisairi lihuda al-umami sabiqa, unakwenda kinyume kabisa kabisa na mataifa yaliyotangulia huko nyuma kabla ya kujiliwa na neema hii ya Uislamu. Mustamilan ala iqamati al-ubudiyya, ujumbe wake Muhammadi, uongofu wake umekusanya kusimamisha uabudiwaji Allahu Taala aliye mtukufu, ala akmali al-ahwali, tena katika hali ambazo zimekamilika, wa ala al-ihsani, na juu ya uzuri kabisa kabisa, lilmayiti, kumfanyia binadamu ambaye ashakuwa na jenda nyingine mfu. Uongofu huu umesimamisha juu ya uabudiwaji wake yeye Allah subhanahu wa ta'ala, wa ala al-ihsani lilmayiti, na umejulisha umekusanya uongofu huu juu ya uzuri wa kumfanyia binadamu ambaye tayari ashakuwa mzoga, roho haipo sasa. Lakini pia uongofu huu umeweka maelekezo ya kufanyiwa binadamu huyu ila an yuqbara, mpaka atumbukizwe kaburini. Wama muamalatihi, na pamoja na muamala wake kufanyiwa maiti huyo, bima yanfa'uhu, kwa yale yote yatakomnufaisha maiti huyo, fi qabrihi, kwenye kaburi lake. Basi walioko hai wanatakiwa mwenza wao wamfanyie vizuri kabisa, bima yanfa'uhu fi qabrihi, kwa yale yote ambayo yatamnufaisha kwenye kaburi lake, au yadhuruhu, au yale ambayo yatamhangaisha kwenye kaburi lake. Inategemea na mtu vile ambavyo ameishi hapa duniani. Wa yauma mi'adihi, na yale ambayo yatamnufaisha siku ya kukutana na Mola wake siku ya Kiyama, min ibadatin, kuanzia jambo la kumwabudia Allahu subhanahu wa ta'ala, wa talqin, na kuweza kumtamkisha la ilaha illa Allah wakati anatoka roho mtu. Walioko hai kazi hii wanatakiwa waifanye kabisa, wamtamkishe mweza wao la ilaha illa Allah, aondoke nalo kabisa. Man kana akhira kalamihi, na yoyote ambaye itakuwa mwisho wa mazungumzo yake la ilaha illa Allah imekuwa ni pumzi zake za mwisho, kalitamka tamko hilo, basi dakhala aljannata, hakuna wasiwasi kabisa, kwa sababu ile ni sehemu moja ngumu mno, ni sehemu moja ambayo sheitani rajim anaipendelea kabisa kumwendea mtu na kumuepusha kabisa na mambo ya Mola wake, asimkumbuke pale. Lakini Allahu subhanahu wa ta'ala, wale ambao watakamatana na yeye, basi naam, yuthabbituhum bilqawli thabit, anathibitisha kulipata tamko hilo la la ilaha illa Allah hata wakiwa ndani ya makaburi. Naam, yuthabbituhum bilqawli thabit fil hayati dunya wa fil akhirah, hata wanapoulizwa kaburini, basi Mwenyezi Mungu anakuwa anathibitisha kabisa kujibu masala ambayo mazuri mno. Basi watalqinu, na kuweza kumtamkisha maiti la ilaha illa Allah kwa walio hai, ikiwa anajua hilo, kwa walio hai ikiwa atakumbuka hayo, kwa walio hai itakapokuwa hawana tena kuzungumza mambo ya biashara pale, watu wakaanza tena kugawana mirathi kabla ya kufa maiti, wa tathhirihi, na kuweza kumsafisha maiti huyo, wa tajhizihi, na kuweza kumwandaa ila Allah Ta'ala, kwenda kwa Mwenyezi Mungu alitukuka, ala ahsani alahwali, katika hali ambazo zilikuwa nzuri sana. Wa yustahabu, na katika jambo ambalo lipendezalo, idha mata, atakapokufa mtu, taghmidu ainaihi, kuweza kumziba kabisa kabisa, kumfumba yale macho yake, kuwafumba kabisa. Lianna, Kwa sababu kwa hakika jambo la kufa sio jambo la maskhara, ni jambo zito mno kabisa. Mtume sallallahu alaihi wasallam aghmada Aba Salmata, aghmada Aba Salama radhiyallahu anhu, alimziba kabisa Aba Salama, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee, albasara, alimziba kabisa macho yake. Waqala, na baada ya kumziba kabisa kabisa macho yake, Mtume Aba Salama akatamka maneno, inna ruha, hakika chombo hichi roho, idha qubida, wakati kinapotolewa katika kiwiliwili cha binadamu, tabi'ahu albasaru, macho huifuata ile roho. Tazama binadamu pale ambapo unapomchinja kuku au ng'ombe, mambo yanakuwaje? Yale macho yake yanakuwaje? Jinsi vile ambavyo anaumia kabisa kabisa. Na ndio maana wengine wanakuwa hawawezi kabisa kabisa kuchinja hata kuku hata ng'ombe. Tabi'ahu albasaru, roho yako inapotoka kwa hakika inakuwa macho inaifuata roho kabisa kabisa. Kwa hivyo pale anatakiwa wale ambao wamehudhuria wasiwe na oga kabisa, wamzibe mwenza wao macho kabisa, kwa sababu amekumbana mambo magumu mno. Fala taqulu, na wala hamtakiwi kabisa kabisa kusema illa khaira, isipokuwa ni khairi tupu, wakati mwenzenu anatoka roho pale. Fa inna almalaikata, kwa sababu kwa hakika malaika yuaminuna, wanasema amin ala ma taquluna, kwa yale yote ambayo mnasema wakati mwenzenu anakufa pale. Hadithi hiyo rawahu Muslim. Wengine wanakuwa wako kando ya kabisa ya chumba, wanazungumza mambo mengine kabisa, hawana habari na mwenza wao kutokana na hali ngumu waliokuwa nayo. Tayib. Kwa hivyo faslun, Sheikh Shaukani anasema huu ni mlango mmoja mgumu mno, utakuwa unazungumzia dafnul mayiti, kumzika kabisa kabisa maiti na kumfukia kwenye shimo kabisa. Hana tena uhensamu wake aliokuwa nao, hana tena cheo alichokuwa nacho, mpaka inafikia wakati anatamka maneno halaka anni sultania, leo hii ndio yamekuwa haya, hata ufalme wangu umepotea. Wama aghna anni malia, na nikiangalia hata mali yangu haikunisaidia kitu kabisa kabisa. Basi inakuja kufikia wakati mtu anafukiwa chini kabisa. Hilo jambo ni jambo ambalo la kufikiriwa mno. Ndiyo maana Mtume akasema kwamba litajwe kwa wingi sana jambo hilo ambalo linaondoa ladha ya maisha ya dunia. Wayajibu dafnu lmayiti, na ni lazima kabisa kabisa kuzikwa maiti binadamu fi hufuratin, kwenye shimo kabisa. Hakuna feni kule, hakuna umeme kule, hakuna AC kule, hakuna sponge labda pengine atalalia kule, hakuna labda pengine achukue kitambaa chake akopue pale kabla ya kulazwa. Analazwa kabisa kabisa kwenye kaburi, achimbie shimo kabisa. Yajibu dafnul mayiti, ni lazima kabisa kuzikwa maiti fi hufratin, kwenye shimo maalum, tena huko porini pengine huko. Tamnauhu, shimo hilo litakuwa linamzuia yeye minasibai, kuliwa binadamu huyu na wanyama waliokuwa wakali kabisa kabisa, nyama yake isiraruriwe. Huyu ndiye nabiyu rahmati, ndiye mtume ambaye mwenye huruma nyingi. Mwenyezi Mungu anamwambia wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, Muhammadi, kwa hakika sisi hatujakutuma isipokuwa uende ukawe ni rehma, huruma kwa walimwengu wote kabisa. Huruma yake inaonekanika hapa. Hakuacha hata binadamu atupwe kama mizoga mengine porini huko asijulikane. Hapana. Thumma amatahu, Ikisha Mwenyezi Mungu binadamu akamfisha, fa akbara, na katika maamuzi aliyoamua akamtumbukiza katika kaburi. Hakuacha kama binadamu mwingine, kama wanyama wengine, labda atupe maporini, asijulikane kabisa, asijaliwe kabisa, mzoga kabisa. Hapana, ye Mwenyezi Mungu kiumbe huyu umbile lake amelifanya kuwa na takrima kabisa. Kwa hivyo hakuruhusu kabisa kabisa kutupwa pahala ovyo, bal alilotaka ni kwamba achimbiwe shimo alafu ahifadhiwe vizuri mno kabisa. Iwe ni ibada maalum hiyo kwa Waislamu watakao kuwa hai. Yajibu dafnu almayiti fi hufratin, ni wajibu kabisa kumzika maiti katika shimo tamnauhu min as-sibai, ambalo tamzuia shimo hilo kutakuliwa kabisa na wanyama wakali. Wala baasa, wala hakuna problem yoyote kabisa, wala hakuna tatizo bidharhi, katika kumchimbia sehemu hiyo ya kaburi. Wadarhu, darhu ni nini? Huwa ashaqu, ni hakuna problem yoyote kabisa kupasua fi janibi alqabri lilmayiti, katika upande wa kaburi kwa ajili ya ule maiti, na hasa katika upande ule ambao wa kibla. Baada ya kuchimba kabisa kaburi kiasi cha mita 2 hivi, halafu pembeni kabisa ya kaburi upande wa kibla kuna chimba tena kabisa sehemu ambayo ni nyembamba, hiyo anakuja kutumbukiza, ndio binadamu analaza kule. Aina almafarru, haya mja wapi pa kukimbilia ikiwa hali yenyewe ndo kama hiyo? In istata'tum an tanfudhu min aqtari samawati wal ardi, basi ikiwa mtakuwa na njia zozote zile za kiinternet, ikiwa mtakuwa na utaalamu wa kisayansi na teknolojia, mpenye katika ulimwengu huu, Mwenyezi Mungu asiyapate kabisa kabisa. Mkiwa mna utaalamu huo, basi penyeni. Lakini wapi wapi na wapi? Ila rabbika yauma idhini almustaqar, kwa Mola wako kwa siku hiyo ya Kiyama na siku nyingine ya kufa mtu, ndiyo kwenye bahari ya kituo, ndiyo kwenye bandari. Hakuna pahala pengine pa kukimbia mtu. Anachimbiwa shimo, anatumbukiza mtu kabisa sehemu nyembamba kabisa, anabandikwa kabisa kabisa na kiambaza cha kaburi huku na huku. Na ikiwa ni mtu mshenzi atakiona cha mtema kuni kabisa kabisa hapo. Mwenyezi Mungu ataleta majoka mle, Mwenyezi Mungu ataleta mange mle, Mwenyezi Mungu ataleta adhabu za aina mbalimbali ndani ya kaburi, yuko peke yake. Aambiwa na Mola wake, haya mja, rajau, wenzako wa marudi, watarakuka, na amekuacha peke yako hapa. Wafiturabi dafanuka, na kwenye mchanga huu wamekuzika. Walam yabqa ma'aka illa ana, na sasa kinachotisha zaidi, hakubakia pamoja na wewe isipokuwa ni mimi. Wa ana Allahul wahidu dayyan, na mimi ndiye ambaye ulikuwa unatangaziwa kila wakati kwamba mimi ndo mlipaji mmoja aliyekuwa hafi. Sasa umeonana na mimi, umeonana na mimi. Nguvu zako ziko wapi sasa hivi? Ujanja wako, utaalamu wako uliokuwa nao sasa hivi uko wapi? Basi wala ba'sa, wala hakuna tatizo kabisa bidharhi, kuchimbiwa kabisa sehemu ya kando hivi na kaburi ndani kule kabisa, apate kutumbukiza mle mwili wake usipate kuyumbayumba huku na huku, anawekewa sehemu madhubuti kabisa, kiasi ambacho anakuwa labda kama atalalia ubavu huu hakuna kwenda kabisa, wala kama kulalia huku hakuna kabisa kuyumba, anakaa sehemu hiyo hiyo. Wallahdi, na wala hakuna tatizo kabisa kabisa kuchimbiwa sehemu nyingine kabisa. Allahdu ni nini? Huwa shaqu, na ile kupasua kabisa kabisa, fi wasati alqabri, katikati ya kaburi. Yote hayo mawili yamefanywa na wataalamu wa fiqhi, wanachuoni kuanzia masahaba, matabi'in waliofuata baadaye. Basi yote katika mawili hayo hakuna tatizo lolote, lakini wallahdu aula.
Hapana, adarhu huwa shaqu fi wasati alqabri. Neno adarhu ni kupasua katikati ya kaburi. Wallahdu, na ile lahdu huwa ashaqu fi janibi alqabri, ni ile kupasua sehemu pembeni kabisa ya kaburi, lilmayiti, kwa ajili ya maiti. Wallahdu, na hiyo kupasua, kuchimbua sehemu kabisa pembezoni kabisa ya ukuta wa kaburi upande wa kibla, hii ni aula zaidi, apate kuchomekwa mtu kule, asikurufute. Wayudkhalu almayitu, na anaingizwa kabisa maiti binadamu, min muakhari alqabri, mwanzo kabisa wa kaburi, ikiwa ni upande wa kulia au ni upande wa kusoto ya kaburi, basi anaingizwa. Wayudau ala jambihi alayman, akifikishwa kaburini sasa anafunguliwa sehemu ya nyonga ambayo amefungwa, anafunguliwa sehemu za miguu kabisa ambazo amefungwa kama pipi, inafunguliwa kabisa kabisa, ili kamba mwili wako utakapovimba kule kaburini usije ukamuumiza kabisa. Sheria hii imemhurumia hata binadamu ashakufa, yuko ndani ya kaburi, hakuna ruhusa kabisa kabisa kufungwa tena makamba akakanzwa akaja akaumia, mwili wake ukaumia kabisa, kamba ikamchimba ile kabisa, kwa sababu kasha kwa kule kabisa kabisa, mwili unavimba, baadaye unaoza kabisa, wadudu mafunza wanafanya kazi ya kula kabisa, baadaye unaoza kabisa kabisa, baadaye unakuwa mchanga kabisa. Hivyo ndivyo utakavyokuwa mimi na wewe kabisa ndani ya kaburi. Wanaudhu billahi min sharri dhalik. Ni hali nzito mno kabisa, na tunajilinda kwa Mwenyezi Mungu atukinge na shari ya kaburi kabisa kabisa. Ni mambo ambayo kwa hakika hayakadiriki kabisa, mambo yenyewe ni siri kabisa kabisa, mambo yenyewe kwa hakika ndani yake kuna adhabu kuu kabisa kabisa. Akiokoka mtu sehemu ile ni kwamba ashaokoka katika sehemu ya akhira, na akiumia pale yanayokuja baadaye ni ashaddu zaidi, ni makubwa zaidi, ni mateso zaidi. Tunamuomba Allahu subhanahu wa ta'ala, Mola wetu atuondoe katika ulimwengu huu bihusnil khatimati, kwa mwisho uliokuwa mzuri kabisa kabisa. Hakuna mjanja kabisa katika mambo mema, wala hakuna bingwa kabisa kabisa katika kumwabudia Mola wake kwamba yeye ni mtaalamu sana na bingwa sana. Hakuna kabisa. Mtume mwenyewe alikuwa kila mara anamuomba Mola wake husnul khatima, amuondoe Mwenyezi Mungu duniani na mwisho uliokuwa mzuri kabisa, kwa sababu ukiondolewa kwa mwisho huo basi yanayokuja ni aisaru zaidi. Wayudau, anawekwa kabisa binadamu ala jambihi al-aymani, analazwa ubavu wake wa kulia kabisa kabisa, ananyosha mikono yake. Wataalamu wamesema kabisa, wamesema katika hilo analazwa kwa upande huo kwa sababu iwe angalau ala hayati rukuu, yuko katika maumbile, katika mazingira ya kurukuu, asilazwe kimgongo mgongo au kitumbo tumbo, ni makosa kabisa. Anatakiwa kabisa alazwe ala jambihi al-aymani, kwa ule ubavu wake wa kulia kabisa, liyakuna ala hayati rukui, ili awe yuko katika mazingira ya alama ya kurukuu, huku akiwa mustakbilan, ameelekeza upande wa kibla. La tahsabanna shari'ata al-islami naimatan, usiukadhania sheria hii ndo kwamba iko nyuma imelala, watu waliokuwa na sayansi na teknolojia ndo wameendelea zaidi. Hapana, sheria hii haikulala kabisa, hata kwa mtu ambaye ameshafariki. Kwa nini analazwa kwa ubavu wa kulia? Naam, maana yake ni hiyo, liyakuna ala hayati rukui, ili awe ni katika mazingira ya kurukuu kule ndani ya kaburi. Tayib, wayustahabu, na panapendezeshwa zaidi kwa wale ambao wamehudhuria pale, mwenza wao ambaye alikuwa anatembea naye jana tu nilikuwa naye huyu, jana amenipa tunda huyu, nimekula tunda kabisa kabisa, leo hii namtumbukiza katika kaburi. Basi wanatakiwa yustahabu wale ambao waliopo pale juu, Wanaohudhuria mazishi panapendezeshwa kwao hathu turabi, kumfukia mchanga mwenza wao. Min kulli man hadara, tena kwa kila yule ambaye amehudhuria, thalatha hathayat, angalau apate michoto mitatu kufukia, anakumfukia mwenzake pale. Anawekewa ubao kabisa, anatiliwa na makufuli. Baada ya kuwekwa ubao, anachomekwa makufuli huku na huku, anawekwa majiti kabisa, linawekwa jitu moja huku na huku, ubao usipate kustuka kwenda huku na huku. Halafu baadaye anafukiwa kabisa kabisa mchanga. Wa baada an yuda ala jambihi al-ayman, na baada ya kuwekwa kabisa katika ubavu wake wa kulia, anawekewa kwenye tama lake hapa la kulia, anawekewa wisada, mto kabisa. Angalia Nabii Muhammadi alivyokuwa mtaalamu kabisa kabisa wa mambo haya ya sheria. Kwa kuwa kumtazama binadamu anapokuwa mzima kabisa, anapenda kabisa kutumia mambo ya mto, kichwa chake kisiwe chini kabisa kabisa, ili kama mtu amekula chakula kisije huku, anakuwa anainua kabisa kichwa chake ili chakula kipate kwenda chini kabisa, kisiwe kinamsumbua, pengine kikampalia juu. Iwapo ameshiba zaidi, basi anapolala kabisa bila kutumia mto, wakati mwingine yaweza kikampalia juu kabisa, kikaja kwenye kifua, kikaja kwenye mdomo, ikawa ni hatari baadaye. Kwa hivyo Nabii Muhammad akaona kwamba huyu awekewe mtu kabisa kabisa, ili isije ikawa ni hatari baadaye. Anawekewa mto ikiwa ni pande la tofali au ni mchanga. Kwa sasa hivi Waislamu huponda tope zile, wakatengeneza tope maalum kubwa kabisa la tope, anawekewa nalo mtu kwenye paji lake, kwenye tama yake, unakuwa ni mtu wake kabisa kabisa kwenye kaburi. Wala haulizi na kuwaje, hapana, hana kauli pahala pale. Tayib. Kwa hivyo waliohudhuria pale kabisa, anatakiwa mtu si kwamba labda pengi pale iwe ni sehemu ya biashara, ni sehemu ya watu kupanga bajeti, tutaonana saa ngapi katika mapato yetu hayo kugawa. Isiyo tena pale pazungumzwe habari za mpira. Yuhathu alaihi, inatakiwa kumiminiwa mchanga kabisa kabisa, likulli man hadara bihi, kwa yule ambaye, kwa kila ambaye amehudhuria, thalatha hathayati, angalau apate mitoto mitatu kumtumbukiza mwenzake, na yeye yuko kwenye foleni atakuja kufanyiwa hivyo hivyo. Asidharau kabisa kabisa mtu mambo haya, wala asijeke pembeni akategemea watu wanafanya, au na yeye atakapofariki watu wajeke pembeni, wamuache kabisa afanye, wachane stori zao, wapige stori zao. Basi hii ni nafasi kila mmoja kwa yule ambaye amehudhuria kumfukia mwenzake, angalau kupeleka msaada mmoja, hakupata sehemu ya mchanga, angalau kuokota jiwe asaidie pale. Wala yurfa'u alqabru, na wala lisinyanyuliwe kaburi kabisa kabisa, ziyadatan, hali ya kuzidisha kaburi hilo, ala shibrin, zaidi ya shibri moja, lisinyanyuliwe kaburi zaidi ya hapo. Utaona baadhi ya maeneo makaburi yamezidishwa zaidi ya hapo. Wakati mwingine yanawekwa mpaka kwenye misikiti kabisa kabisa. Basi halitakiwi kabisa kaburi kuzidi zaidi ya shibri moja, kaburi la Muislamu. Wa ziyaratu, na jambo la kutembelea, lilmauta, kuwatembelea binadamu waliofariki wakiwa ndani ya makaburi. Hilo jambo kwa hakika mashru'atun, limewekewa sheria na utaratibu kwa mjumbe Mwenyezi Mungu ameweka hivyo. Ushamzika mwenzako, si kwamba tena umuhame kabisa kabisa. Linalotakiwa kila baada ya mara uwe unamtembelea mwenzako kwenda kumwombea dua kule, anahitaji bado. Na pale ndo penye mambo magumu zaidi kuliko hata alipokuwa hai.
Pale ndo anahitaji zaidi kuliko hata alipokuwa hai. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu hulizipeleka roho kwa wale ambao waliokuwa hai, angalau mwenzenu sasa hivi niko taabani sana. Unaweza kumuona babu yako au rafiki yako ambaye mlikuwa shirika, unampenda sana kabisa, mnatembea pamoja, mambo yenu kwa hakika yako pamoja. Anaweza akaja katika mazingira ambayo magumu mno, machafu mno. Ukiona hivyo ni kwamba mwenzako yuko katika hali mbaya, anahitaji msaada, umuombee dua kule aliko. Anakuwa na mazingira magumu mno kabisa. Au wakati mwingine anaweza kuwaendea, ameondoka mtu pengine mathalan mtu jirani, anaweza kukujia usingizini kabisa kwamba mazingira yake sio mazuri kabisa. Unapewa tanabahi ni kwamba uambie watoto wake kwamba mzazi wenu yuko katika hali mbaya, angalau mtakieni dua mbele Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, angalau mtafutieni chochote, angalau kimsaidie. Mazingira hayo Mwenyezi Mungu anapitisha kwa wale ambao walioko hai. Tayib. Kwa hiyo waziyaratu lilmauta, na jambo la kuwatembelea waliokufa, mashru'atun, hilo jambo kwa hakika limewekewa sheria, ni amri kabisa kwa wale ambao walioko hai. Wayaqifu, na linalohitajika kabisa baada ya kutembelea yule ambaye amekwenda kwenye kaburi, yaqifu zairu, anasimama kabisa aliyokwenda kuyatembelea makaburi, mustaqbila lilqiblati, akiwa huku mwenyewe ameelekea upande wa qibla. Sheikh Shaukani anazungumza hivyo. Tayib. Wa yuhramu, na ni haramu kabisa kabisa, ittikhadhu alqubura, kuburi, kuyafanya makaburi masajidan, kuwa ndo sehemu ya watu kwenda kuomba, ni sehemu ya watu kuabudu. Wazukhurufatuha, na kuyapamba makaburi hayo kwa maua au kwa taizi au kwa namna mbalimbali kabisa ya mapambo. Wazukhurufataha, na kuyapamba makaburi hayo kwa namna mbalimbali za mapambo. Jambo hilo kwa hakika kwa umma huu limeharamishwa kwao kufanya hivyo. Watasrijuha, na hata pia kuyawekea mataa makaburi hayo, kuyapaka machokaa pia vile vile makaburi hayo, kuwashia mataa makaburi hayo, hayo mambo kwa hakika ni haramu. Walquudu alaiha, na hata kuweza kuyakalia makaburi hayo, kukaa juu yake makaburi, jambo hilo kwa hakika pia katika sheria hii ni haramu. Utaona watu hawana sehemu ya matembezi, hasa kwa upande wa Tanga kule, utaona watu hawana sehemu, hawakupata sehemu ya kuvuta sigara isipokuwa na sehemu ile juu ya makaburi. Hakuona watu sehemu ya kwenda kupiga stori na kukaa kufanya mambo yao isipokuwa ni sehemu ile ya makaburi. Huku kwetu kidogo afadhali, kidogo huku kwetu huku watu anaogopa hata mtu kupita kwenye kaburi, hasa pale ambapo linapokuwa jipya, kidogo mtu anaogopa, lakini kwa wenzetu hawana kabisa mambo hayo. Utaona watu wanavuta bangi pale kwenye makaburi, wamekalia juu kabisa kabisa, hawana habari. Basi walquudu alaiha, na kuyakalia juu ya makaburi hayo, wasabbul amwati, na kuwatukana watu ambao tayari washatangulia huko akhira. Kuwatukana kwa hakika ni mambo ambayo hilo jambo limekatazwa katika sheria hii. Kuwatukana maiti, hilo jambo ambalo ni tatizo kubwa mno, mtu anaingia katika makosa. Wataaziyatu, na jambo la kwenda kumliwaza yule ambaye amefiwa, mashru'atun, hilo jambo pia limewekewa utaratibu wake. Wakadhalika, na pia vile vile ihda'u ta'ami, kuandaa chakula li ahli almayiti, kwa wale wafiwa. Sio wao ndio waandae chakula, bali wewe ndi ambaye unatakiwa uandae chakula uwapelekee wenzako waliofikwa na tatizo hilo. Tuangalie kidogo dalili ambazo wameziweka wanawachuoni. Mtunzi huyu anasema, ama mawaridu jifatil mayiti, Ama sehemu za kumzika na kumhifadhi maiti, fi qabrin, katika kaburi, bihaithu, kwa namna ambayo la tanbashuhu assibau, ambalo kuhifadhiwa kwenyewe kiasi ambacho wale wanyama wakali hawatopata kufukua wakamharibu. Wala tukhrijuhu suyulu almu'tadatu, wala hata yale maji mengi yanayomiminika ya mvua isifike wakati sasa yakalichimbua kabisa kabisa kaburi. Basi kuzikwa kwenyewe kunatakiwa kuwa kwa namna hiyo, isiwe nafukie watu kuondoa njiani. Hapana, wahifadhi sehemu ile kiasi ambacho hata mdudu asiweze kufukua, wala maji yakiwa mengi yasiweze kufukua kabisa kabisa kaburi la mwenza wao ambaye tayari jamfukia. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallama, kwa tamko lake Mtume aliposema, ihfiru, chimbeni kabisa nchini, wa amiku, na zameni kabisa katika kuchimba, wa ahsinu, lakini fanyeni vizuri kabisa kwa mwenzenu huyo. Hadithi hiyo akhrajahu an-Nasa'i, ametoa al-Imam Nasai wa Tirmidhi na Imam Tirmidhi, wa sahahahu, na akaithibitisha hadithi hiyo kwamba ni sahihi. Wa amma kaunuhu la ba'sa bidharhi, Imam Shaukani aliposema kwamba la ba'sa bidharhi wal lahdi aula, fali hadithi, amezungumza hivyo kwa sababu ya maneno anna Aba Ubaida ibn al-Jarrah kana yadrahu, kwamba Abu Ubaida yeye ambaye ni sahaba huyo alikuwa yeye anafanya hivyo ambavyo tumetamka mwanzo, anatoboa kaburi katikati. Wa anna Aba Talhata, na Aba Talha yeye kana yulhidu, yeye alikuwa anachimbua sehemu kabisa ya pembeni. Kwa hiyo wote, kila mmoja alikuwa anafanya vile ambavyo anaona naye kifikhi. Waqad akhrajahu Ibn Majah, na hadithi hiyo ametoa al-Imam Ibn Majah min hadithi Ibn Abbas, katika hadithi ya Ibn Abbas biisnadin, lakini katika kufuatiliwa hadithi hiyo wapokezi wa hadithi hiyo mmoja wao dhaifun, alikuwa kidogo na unyonge fulani hivi. Wa akhraja Ahmad, na ametoa al-Imam Ahmad kwenye kitabu chake, wa Ibn Majah min hadithi Anas, na Ibn Majah kupitia hadithi Anas qala, Anas amesema lamma tuwfiya Rasulullah, wakati alipoondolewa duniani Nabii Muhammad, kana rajulu, alipokuwa mtume hapo sasa, mtu alikuwa anapokufa yulhadu au yulhidu, mtu alikuwa anapenda kabisa kuchimba sehemu ya mwisho kabisa ya kaburi. Wa akharu, na mwingine kabisa yadrahu, anaona bora achimbe katikati. Faqalu, ilifikia wakati wakaona jamani, nastakhiru rabbana, sisi bora tumtake ushauri Mola wetu wa hili, wanab'athu ilaihima, na tuwapeleke wawili hao, mmoja yule ambaye anataka achimbue sehemu ya katikati na mwingine ambaye anataka kuchimbua sehemu ya mwisho kabisa wa kaburi. Fa ayyuhuma, yoyote katika wawili hao, sabaka, atakayetangulia kabisa, taraknahu, tutamuacha kabisa, tufuate sheria yake. Fa ursila ilayhima, wakapelekwa watu hao. Fasabaqa sahibu lahdi, watu wawili hao walipofariki wakapelekwa sehemu hiyo, katika sehemu ambayo watu wanasubiri. Walipopelekwa, sabaka sahibu lahdi, huyu ambaye ana mawazo kabisa kabisa ya kuchimbua sehemu ya mwisho ya kaburi, yeye alifika mwanzo kabisa kutangulia. Falahadu lahu, basi wakamchimbia kaburi sehemu ambayo ya mwisho. Wa isnaduhu hasanun, hadithi hiyo mategemezi yake ni mazuri kabisa. Fatakriruhu sallallahu alaihi wasallama, walipofikishwa watu hawa mbele ya mtume waliofariki, walipofikishwa mbele ya mtume akakubali jambo hilo, fi hayati, katika maisha yake likaonekanika ni jambo ambalo jaiz. Kila mmoja katika hawa Basi naam, yadullu ala anna kulla jaizun, inajulisha kwamba kila mmoja katika hawa, ukipenda kuchimba katikati au mwisho kabisa ya kaburi, kila mmoja katika hawa ni jambo ambalo linafaa. Wa amma awwaliyatu lahdi, ama kuhusu jambo la hili kuchimba mwisho kabisa ya kaburi, pembeni kabisa, jambo ambalo ni bora. Fali hadithi Ibn Abbas, ni kwa sababu ya maneno ya Abdullah ibn Abbas, qala, amesema sahaba huyu, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume kasema, allahdu lana, kuchimba pembeni ya kaburi upande wa kibla huku ni kwetu sisi, washaqqu, na ile kupasua katikati, lighairina, hii mara nyingi inafanywa kwa wale ambao ni sio sisi, ambao Mayahudi. Akhrajahu Ahmadu, hadithi hiyo ameitoa al-Imam Ahmadu wa ahlus sunan, na watu wa sunna wote kabisa. Wa qad hasanahu at-Tirmidhi, na hadithi hiyo ameifanya hasan al-Imam at-Tirmidhi. Wa sahahahu Ibn Sakan, na hadithi hii ameisahihisha Ibn Sakan. Maa anna fi isnadihi, pamoja na kwamba katika kufuatiliwa kwake hadithi hiyo kwenye sanadi, wapokezi wake Abdul A'la ibn Amir, kuna bwana mmoja anaitwa Abdul A'la ibn Amir, wa huwa dhaifu, na huyu kidogo ana unyonge fulani, ikiwa katika hifadhi yake au tatizo lolote lile, huyo amekuwa na unyonge kidogo hivi. Wa amma kaunuhu, ama namna ya maiti huyo, yudkhalu min muakhari alqabri lihadithi Abdullah ibn Zaid. Imam Shawkani ametamka hayo kupitia maneno ya Abdullah ibn Zaid, annahu adkhala rajulan, kwamba yeye alimuingiza mtu, Ibn Zaid alimuingiza mtu maitan, ambaye tayari yashakufa, min qibali rijlai alqabri, kwa upande wa miguu akamuingiza kwenye kaburi. Wa hadha waqala, na akasema kumuingiza kwa upande wa kaburi, kwa upande wa miguu kwenye kaburi, akasema kwa namna hiyo, hadha mina sunnati, uingizaji wa namna hii ndiyo uingizaji ambao ni sunna kabisa. Akhrajahu Abu Daud. Wa amma kaunuhu yudau ala jambihi al-aymani, ama namna yake kwamba maiti huyo anawekwa ubavu wake wa kulia, mustaqbilan, akiwa ameelekea kibla, fahuwa mimma, Shekhi anasema hayo ni katika mambo ambayo la a'lamu fihi khilafan, sitambui kwamba labda pengine kuna tofauti yoyote ya wanawachuoni waliokwenda kinyume nalo. Wa amma kaunuhu yustahabbu alhathu thalathan, na ama namna yake kwamba maiti huyo anapendezeshwa kabisa mtu atakapohudhuria angalau wachote michoto mitatu kumfukia mwenzake, lihadithi Abi Huraira, kwa hadithi Abi Huraira, anna nabii sallallahu alaihi wasallama, kwamba yeye Mtume salla ala janazatin, alisalia janaiza, thumma ata qabra almayiti, ikisha akaliendea kaburi la mfu huyo, fahatha alayhi min qibali ra'sihi, akamimina mjumbe wa Mwenyezi Mungu upande wa kichwani kwake maiti huyo, thalathan, michoto mitatu. Kila utakapomtazama mtume huyo, basi yeye ameshiriki katika mambo ya ibada. Tayib. Wa amma kaunuhu, ama namna ya maiti huyo, la yurfa'u alqabru, namna yake jambo hilo kwamba halinyanyuliwi kaburi, ziada shibrin, ziada ya shibri moja, hata ile kuwekwa ubao kuandikwa watu hii maiti ya fulani, hilo jambo halipo kabisa kwenye sheria hii. Au utaona baadhi ya makaburi yameandikwa mpaka bismillahi pale imeandikwa kabisa kabisa. Ni ujinga mtupu kabisa uliowatopea wengi katika watu wasiotaka kuisoma sheria hii ya dini. Huhisi kwamba ile labda itamsaidia, labda aonekanike kwamba huyu ni mchapaji ibada sana, huyu alikuwa hivi. Pengine kule aliko anayaona ya kupa na ya kujaa, pengine kule aliko anakula vimondo kabisa vya adhabu. Ni katika mambo ambayo hayastahiki kabisa kwa Waislamu kufanya hivyo, Kuzika mabao kabisa, halafu wakaandika, au wengine wakatengeneza kama namna zege fulani hivi, halafu wakaizika, wakaandika na tarehe pale. Hayo ni katika mambo ambayo katika sheria hii hayakubaliki kwenye sheria ya Mwenyezi Mungu. Kwa hakika amezoeleka kabisa kabisa, itikadi hiyo imewakumba wengi katika Uislamu, na hata pia itikadi za matamshi kwamba marehemu fulani katika jambo ambalo ni kosa kubwa mno, kwa sababu yale ni katika mambo ya siri kabisa. Wama ya'lamu al-ghaiba illa Allahu al-wahid, na hakuna ajua siri isipokuwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna yoyote katika binadamu ambaye anajua labda fulani ni marehemu anarehemiwa kule aliko, mpaka kafiri. Basi watu Waislamu utasikia marehemu fulani huyo. Haya ni katika mambo ambayo hayafai kabisa kabisa, na mtu anapata makosa kabisa kabisa mbele ya Mola wake. Atakiwa tutanabahi kabisa na mambo hayo. Wala yurfa'u alqabru ziyadatan ala shibrin falihadithi Ali inda Muslimin, ni kwa sababu haya hayazungumzi bure, ni kwa sababu ya hadithi Ali ambayo iko kwenye Muslim rahimahullahu ta'ala, Mwenyezi Mungu amrehemu huyo, wa Ahmadu na hata wa Ahmada na hata al-Imam Muhammad. Hadithi ukenda utaikutia inazungumzia hivyo. Inazungumzaje? Annahu ba'atha Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, Ali alituma na Mtume, rehema za Allah zimendee na amani pia, huko alikoenda, Allah yadaa timthalan, akifika mtaani huko anakokwenda asiache sanamu lolote kabisa lilowekwa kwa ajili ya kumbukumbu za watu, illa tamisahu, isipokuwa sanamu hilo analivunja vunja, halafu analitupilia mbali pahala hivi. Wala qabaran, wala asiliache kaburi lolote musharrafan, lililoinuliwa na likatukuzwa kabisa, likajengewa, likapambwa kabisa, illa sawahu, isipokuwa Ali anatakiwa aliweke sawa kabisa, alisafishe kabisa kabisa. Hayo ni mambo ambayo ameyatamka kiongozi wa umma huu. Wama yantiku anil hawa, na anapotamka jambo hatamki kwamba kapenda. In huwa illa wahyun yuha, isipokuwa ni ufunuo maalum ambao anafunuliwa na Mola wake. Anaambiwa sema kuambia umati wako hili, sema na hili waambie, bado hili hawajalijua. Hadithi hiyo akhrajahu Muslim, ameitoa al-Imam Muslim. Wa fi Muslim aidan, na kupitia Imam Muslim vile vile, wa ghairihi, na mwingine zaidi ya huyo, min hadithi Jabir radhiyallahu anhu, kutoka kwenye hadithi ya Jabir Allah radhi naye, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, ya kwamba Mtume rehema za Allah zimwendee na amani pia, naha, amekataza wazi, an yubna ala al-qabri, kujengewa juu ya kaburi. Hilo jambo kwa hakika Mtume amelikataza. Wama nahakum, na Mola wetu anatuambia lolote ambalo atakukatazeni mtume huyu, kama mnamkubali, lakini kama mnamkubali kwamba huyu ndo mtume wenu, wama atakumur rasulu fakhudhuhu, atakalo kupeni mtume huyu kama mnamkubali lichukueni. Inakuwaje kwa Waislamu kuambia wekeni miguu yenu vizuri, pangeni safu yenu vizuri? Unamkuta mtu amesimama kama mnara kutazama hivi, hajali kabisa analoambiwa, kama hayupo vile, kama imamu anazungumza labda na gogo au anazungumza na gomba, kumbe anazungumza na binadamu kabisa mwenye akili, anasikia analoambiwa. Basi mtume huyu Mola wetu anatuambia wama atakum rasulu fakhudhuhu, lile ambalo atakupeni mtume lichukueni. Wama nahakum anhu fantahu, na lile ambalo atakukatazeni mtume huyo komeni nalo, shikeni adabu zenu kuliendea jambo hilo. Tayib, hadha huwa shari'atuna, hii ndiyo sheria yetu. Wa akhraja Sa'id ibn Mansuri, na metoa Sa'id ibn Mansuri hadithi, Wal Baihaqi, na al-Imamu al-Baihaqi, min hadithi Ja'far ibn Muhammad an abihi, Ja'far amechukua maneno hayo kwa baba yake, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam rasha, Mtume kwamba yeye alirashia rashia ala qabri ibnihi Ibrahima, kwenye kaburi la mwanawe Ibrahim, amerashia rashia maji vumbi lisipeperuke kabisa. Wawada alaihi hasaba, na akaweka kabisa kabisa vijiti, akapangia kabisa kabisa mawe. Wa rafa'ahu shibran, na akalinyanyua kiwango cha shibri moja. Wa amma mashru'iyatu ziyarati alquburi falihadithi, hayo kwa hakika anazungumza kwa sababu ya matamko ya Mtume Mwenyezi Mungu aliposema kuntu naghaitukum, kwa hakika mimi nilikuwa nimekukatazeni an ziyarati alquburi, kuhusu jambo la kuyatembelea makaburi. Faqad udhina li Muhammadin, pametolewa ruhusa kuanzia sasa kwa Muhammadi fi ziyarati qabri ummihi, kulitembelea kaburi la mama yake. Fazuruha, basi yatembeleni makaburi. Fa innaha, kwa sababu uongo bwana, unapoyatembelea makaburi, fa innaha, kwa hakika makaburi hayo, tudhakiru al-akhirata, yanamkumbusha mtu bwana akhira, yanampeleka kabisa kabisa kufika kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukienda pale kidogo imani yako itashtuka. Lazima ukiondoka pale na kuwa pengine unafuta mawazo kwamba iko siku na mimi nitakuja kuingia hapa, iko siku na mimi nitakuja kulazwa hapa. Mambo gani haya? Basi fa innaha tudhakiru al-akhirata, kwa hakika makaburi bwana, acha mchezo, yanakumbusha kabisa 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 mtu akhira, kuenda kabisa mtu kwa Mola wake. Na katika mambo ambayo Mtume Sheikh Shaukani aliposema kabisa, amma kaunuhu yaqifu az-zairu mustaqbila al-qibla falihadithi, ni hadithi kwa sababu ya hadithi ya Mtume, annahu, kwamba yeye Mtume jalasa Rasulullah sallallahu alaihi wasallama mustaqbila al-qibla, Mtume alikaa huku akiwa ameelekea kibla. Lamma kharaja ila al-maqbara, wakati alipotoka kwenda makaburini. Tayib. Na katika jambo litakiwalo anda ziyarati, wakati unapoenda kuyatembelea makaburi, jambo litakiwalo unasema assalamu alaikum ahla dari qaumin mu'minina, amani iwe juu yenu enyi watu wa majumba haya ya umini. Wa inna, na kwa hakika sisi, insha Allahu bikum, akipenda Mwenyezi Mungu kwenu, lahiquna, takutana na nyinyi. Nasalullah, tunamuomba Mwenyezi Mungu, lana, kwa ajili yetu sisi, walakum, na nyinyi pia, alafiyata, atuepushe Mwenyezi Mungu na misukosuko ya kaburi. Fayambaghi lizairi an yaqula dhalika, inatakikana kabisa kwa yule ambaye atatembelea makaburi aseme hivyo kabisa kabisa. Na katika upande wa kwamba tahrimu ittikhadhi alquburi masajidan, uharamu wa kuwafanya makaburi kuwa ndo sehemu ya watu kuabudu au kusali katika msikiti ambao una makaburi ndani yake au kwenye upande wa mihrabu. Mtume sallallahu alaihi wasallam qala, amesema laana Allahu, kwa hakika Mwenyezi Mungu amewafukuza kwenye rehema zake, wako mbali nazo. Baina almashriqi walmaghribi, wanazitaka lakini wako mbali nazo kabisa. Nani? Alyahuda, amewalaani kabisa Mwenyezi Mungu Mayahudi. Ittakhadhu qubur anbiyaihim, kosa lao ni nini? Wao waliyafanya makaburi ya mitume yao masajida, kuwa ndio sehemu ya kuabudu. Bal kuna baadhi ya misikiti makaburi yamejengewa yakavishwa maguo, kukawekwa na mlango maalum kwa kila baadhi ya siku maalum watu wanaenda kuomba pale, na amewekwa mlinzi pale kabisa kwa ajili ya kuchukua chochote. Watu wanaenda kutaka baraka, watu wanaenda kuomba kwa mtu ambaye ashakuwa mifupa. Akili gani hii?
In yattabi'una illa dhanna, hawana wanachokifuata isipokuwa mawazo tu, fikira mbovu. Wama tahwa al-anfus, na yale ambayo yanatamaniwa na nafsi. Ma anzala Allahu biha min sultan, Mwenyezi Mungu hajateremshia hoja yote. Hoja yenyewe ni kwamba lana, amewalani kabisa. Man sanaa dhalika, yoyote mwenye kufanya hivyo. Kwa leo insha Allahu subhanahu wa ta'ala tufikeni hapa, tutakuja kuendelea darasa ijayo insha Allah. Subhanaka Allahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wa astawdi'ukum Allah alladhi la tadi'u wada'i'uhu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wallahu a'lam.